Naam, karibu Ayo TV, muda huu nakukutanisha na MC Pilipili, mtumishi wa Mungu, mchungaji Pilipili ambaye leo bana na jambo lake kupitia kipaji na utumishi wa Mungu anatamani kushare na Watanzania. MC, karibu sana.
Asante sana na nashukuru sana, nimefurahi sana kuweza kupata nafasi ya kuwepo hapa. Unajua vipaji ni zawadi ambazo tunapewa na Mungu, na jinsi ambavyo unakitumia actually ndio zawadi yako wewe unayompa Mungu pia. Kwa hivyo hata nilivyoamua, naamini nilivyoitwa kuwa mchungaji na mtumishi wa Mungu, unaitwa wewe na vipaji vyako, unaenda na vyote ambavyo unavyo. Kwa hiyo nimeona ya kwamba bado nina nafasi nzuri ya kuweza kutumia kipaji ambacho ninacho kugusa maisha ya watu wengine, na kwa kufanya hivyo basi najua muda mrefu kidogo sijakuwepo kwenye stage nikiwachekesha watu na kuwafurahisha. Kwa hiyo nimeamua nianze show yangu kubwa ya mwisho nilifanya Dodoma pale na Eric Omondi. Na nairudia tena siku ya Idi Mosi kwa kitu kinaitwa Idi Love Comedy Festival. Na hii Idi Love Comedy Festival itafanyika mikoa miwili, itakuwa Idi Mosi pale Dodoma penyewe, na mgeni rasmi atakuwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Anthony Mtaka, alafu Idi Pili kwenye hoteli ya Morena, na Idi Pili itafanyikia kwenye hoteli ya Morena pia, ambao tutakuwa na mgeni rasmi atakuwa mheshimiwa mbunge wa Gairo pale, Mheshimiwa Ahmed Shabib ambaye tutakuwa mgeni rasmi pale, na yenyewe pia nitakuwepo kwa mara ya kwanza, mimi na Eric Omondi tukichekesha watu na kuwafurahisha wanakuja kwa ajili ya kufurahia Idi. Lakini kwenye kitendo cha kufurahia Idi, katika viingilio vyote kuanzia kwenye VVIP ya 50,000 ama VIP ya 30,000 ama shilingi 10,000 ya kawaida ambayo mtu ataitoa pale itakuwa ni sadaka, kwa sababu sehemu ya mapato ambayo tutayapata kwa mimi pamoja na Eric Omondi tutaitumia kwa ajili ya kugusa maisha ya wamama ambao wanaponda kokoto zaidi ya 50 ambao wako Dar es Salaam, maeneo ya Mbuyuni pale, lakini pia tutawagusa watoto zaidi ya 100 ambao wapo pale Gairo, Morogoro, alafu tutawagusa wazee zaidi ya 50 katika vijiji viwili, kijiji cha Kigwe na Mapinduzi kule Dodoma. Kwa hivyo tuliona ya kwamba tutumie vipaji vyetu kwa kuvitoa kama zawadi, lakini pia tuwafurahishe watu, lakini tutumie namna nyingine ya watu kutoa sadaka. Umeona namna ambavyo wenyewe wanaweza wakatoa na kujitoa kwa watu wengine. Na mimi nimefurahi kwa sababu sijasimama muda kidogo on stage na nimemiss stage na najua kwamba atafanya kitu cha tofauti. Na Eric Omondi mwenyewe kuanzia tarehe 1 atakuwa tayari yupo Tanzania kuweza kuhakikisha kwamba anawafurahisha Watanzania, na Watanzania katika kucheka kule wanakuwa wamewafurahisha watu wengine ambao wapo katika maisha magumu.
Sawa, na tofauti na Eric Omondi utakuwa ni wewe tu ama kuna wachekeshaji wengine?
Atakuwepo Oscar Nyerere ambao anaiga sauti za viongozi, lakini atakuwepo pia na Dogo Pepe. Atakuwepo na Dogo Pepe pia alikadhalika, na wasanii wengine wachanga wa Morogoro, lakini pia tutatoa nafasi kwa wasanii wengine wachanga wa Dodoma, kwa sababu najua hata mimi kipaji changu kilionekana nilipojitokeza kwenye show za wasanii wakubwa. Yaani kwenye show ambayo Eric Omondi alikuja Dar es Salaam, ndio show ambayo mimi kwa kutokea watu waliokuja kwa sababu ya Eric waliniona mimi na wakaweza kunipa. Kwa hivyo nataka tutoe nafasi pia kuinua vipaji vya makomedian wachanga wa Morogoro na makomedian wachanga wa Dodoma, na wenyewe pia wapate nafasi ya kuweza kuonekana. Kwa hivyo actually sasa hivi tuna Dogo Pepe, tuna Oscar Nyerere, alafu na nitakuwepo mimi pamoja na Eric Omondi. Lakini pia tumefanya hivyo, hatutaki kuwa na group kubwa sana ili mtu apate muda wa kutosha, kwa sababu sisi wote ni wazoefu wa hiyo kazi. Kwa hiyo mtu hataki kupewa dakika 20 hivi au dakika ngapi kuhakikisha kwamba material itatoka kwa uzuri na kila ambaye atafika atafurahia sana. Na kwa sababu mimi ni mtumishi pia tunajitahidi kwamba kwenye kila kitu kitakuwa vizuri, na kila mtu ambaye atafanya itakuwa ni kama ibada. Yaani umefika vizuri, umefurahia, umeenjoy vizuri, hamna matusi, hamna maneno mabaya, hamna vitu vya vurugu, lakini uko katika mazingira mazuri. Na hoteli kama hii ya Morena ni hoteli mpya na zote za nyota 5, na zote ziko vizuri na zote ziko katika sehemu nzuri, usalama upo wa kutosha, na shilingi 50,000 kwa VVIP, 30,000 kwa VIP na 10,000 kwa watu wa kawaida, na ambayo imezoeleka vizuri. Na tutaanza kuanzia saa 12 mpaka saa 6 za usiku. Tumejipanga vizuri, tumejiweka vizuri kuhakikisha kwamba kila atakayefika atafurahia kweli kweli. Idi Mosi Dodoma, Idi Pili Morogoro. Nashukuru sana.